العزيز الغفار مكور الليل على النهار تذكرة لأولي القلوب والأبصار. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ند له ولا وزير له، الواحد الأحد والفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بعث لتوحيد الكلمة ولكلمة التوحيد، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. أما بعد، فيا أيها الإخوة الأعزاء، watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mtume wetu, mpenzi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, furaha yangu tena kukutana na ndugu zangu Waislamu kutoka katika nchi mbalimbali na kuweza kupata fursa hii ya kujikumbusha mimi pamoja nanyi katika uwanja huu wa Fuoni Markaz. Matarajio yangu makubwa ni kwamba tumekuja kuzifua nyoyo zetu na Allah atupe taufiki insha Allah. Wa as'alu Allah ta'ala kama jama'ana fi hadha almasjid an yajma'ana ma'a sayyidina Muhammadin fil janna. Ya Rabbi, kama ulivyotukusanya hapa msikitini na katika viwanja hivi, tukusanye tena pamoja na Bwana Mtume kesho peponi ya Allah. Sina shaka kwamba maudhui mbalimbali yamekwisha kutolewa na baadhi yake nimepata fursa ya kusikiliza kupitia Radio Nur na Radio Adhan na nyinginezo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba kwa hayo ambayo tumeyasikia atunufaishe kwayo. Yote yaliyozungumzwa hapa yalikuwa yanalenga katika kumtukuza Mwenyezi Mungu na dini yake. Na kila khatibu alokuwa hapa akizungumza nilimsikia akitoa shukrani zake kwa Allah kwa kujaliwa kuwa Muislamu. Lakini suala tunajiuliza, je, huu Uislamu ambao tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kwamba sisi ni katika dini hiyo, tunaujua ulivyotufikia? Je, Uislamu huu ambao tunajifakhirisha nao kila tunaposimama, bali walijifakhirisha nao waliopita kabla yetu sisi. Sahaba Salman al-Farisi, watu walikuwa wakimuuliza, ibnu man anta ya Salman, wewe ni mwana wa nani? Babako nani? Alikuwa akisema ana ibnul Islam, mimi ni mwana wa Uislamu, babangu ni Muislamu, mamangu ni Uislamu, mzee wangu ni Uislamu, Uislamu ndio mzazi wangu. Alikuwa akijifakhirisha na Uislamu. Bila shaka nasi tunajifakhirisha na Uislamu huo, lakini itakuwa vyema kujua ilikuwa kuwaje mpaka ukatufikia sisi. Mada yangu sio refu sana, kwa sababu tunatarajia wageni wengine watakaokuja kutufungia jitimai hii, lakini nitazungumza maudhui inayosema kuchukua maamuzi ya kishujaa na yenye nguvu, akhdhu qararati shujaa walqawiya. Kuchukua maamuzi ya kishujaa na yenye nguvu ni wajibu kwetu Waislamu tunapoona ambapo jambo limekwenda vibaya au linaharibika, au tunataka kutengenekewa, lazima tuchukue maamuzi ya kishujaa na yenye nguvu. Maudhui hii na inasibisha na pale tulipojiuliza tunajuaje Uislamu ulivyotufikia. Wenzetu walipata shida sana mpaka kutufikishia huu Uislamu ambayo leo tunajifakhirisha nao. Bali baadhi yao walikuwa wakilazwa katika makaa ya moto, wakiambiwa ondoka katika dini hiyo, wakikaa katika makaa ya moto huku wakikataa kumkufuru Mwenyezi Mungu mpaka makaa ya moto yakizimika kwa mafuta ya mwili wao, ili dini tufikie sisi huku. Bali wengine walikuwa wakichanuliwa nywele zao kwa mashanuo ya moto, lakini hawakuiacha dini hii. Wengine walikuwa wakiacha majumba yao, mali zao, ahli zao, kila kitu chao kwa ajili ya kuinusuru na dini hii tufikie sisi. Sisi wa leo tuliulizwa suali katika Qur'anul Karim, na hili suali kila siku linajirudia rudia. Am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'lami Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. Am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalu alladhina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu. Haya yote ni maswali ambayo yanatupelekea sisi kutafakar juu ya dini hii ilivyotumikiwa, ilivyolindwa, ilivyochungwa chungwa mpaka ikafika kwetu visiwani na nchi ya Afrika yoyote iliyokuwa hapa, hatimaye tukawa Waislamu. Vipi tunafikiria kuhusu kuendeleza jambo hili kizazi kinakuja nacho kiipokee Uislamu kama tulivyoupokea sisi na kijifaharishe na Uislamu huo kama tunavyojifaharisha sisi. Kuna kazi kubwa lakini kuifanyia dini na kuitolea maamuzi ya kishujaa na yafaayo. Zisikilize hizi aya baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayyuhalladhina amanu ma lakum idha qila lakum infiru fi sabilillahi thaqaltum ila al-ard araditum bil hayati ad-dunya min al-akhirah fama mata'u al-hayati ad-dunya fil akhirati illa qalil. Rudi katika aya hizi pamoja nami, alafu kaa katika kilma ithaqaltum ila al-ard. Maana ya aya hizi ni nini? Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmemwamini Mwenyezi Mungu. Ma lakum, mna nini? Istifhamun yufidu taajjub, mna nini? Idha qila lakum, mnapoambiwa infiru fi sabilillah, tokeni kuitetea dini ya Mwenyezi Mungu. Ithaqaltum ila al-ard. Hebu kitamke kilma hiki, ithaqaltum ila al-ard. Unaona uzito wa hichi kilma? Ulama tafsir na udaba wa Qur'an na lugha wanasema Qur'ani ina kitu kinachoitwa nagham, wengine wakakita musika, wengine hawakulipenda neno hili kwa sababu linakwenda katika music, lakini ni katika adab. Wanasema Mwenyezi Mungu mara nyingine hunena maneno katika Qur'ani, lile neno tu likatosha kupeleka risala, lile neno lililosemwa tu. Mfano katika Suratul Najmi ulama wanasema kuna neno haliwezi kufiti mahala popote pengine, lakini Mwenyezi Mungu alipoliweka ni mahala munasaba. Neno gani? Tilka idhan qismatun dhiza. Dhiza. Ili kama utalipeleka mahala popote pengine utakuta uzito wa kulitamka, lakini hapa limefit ndo mahala pake. Na hii ndiyo miujiza ya Qur'anul Karim. Miujiza ya Qur'ani yuabiru nafsahu binafsihi. Al-Imamu Al-Asma'i siku moja, na yeye alikuwa bingwa wa lugha, aliwahi kusoma Qur'ani aya inayosema wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma, akamaliza jazaan bima kasaba nakalan min Allah wallahu ghafurur rahim, kamaliza wallahu ghafurur rahim.
Alikuwepo bedui mmoja akamwambia, kalamu man hadha ya Asma'i, hayo ni maneno ya nani? Asma'i akamwambia, hadha kalamu Allah, haya ni maneno ya Allah, kwamba mwizi wa kike na wa kiume wakateni mikono yao, hayo ndio malipo yao kwa walioyatenda, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema mwenye kusamehe. Akasema hasha lillahi an yaqula mithla hadha alkalam. Bedui anasema Mungu hawezi kusema maneno kama hayo. Akamwambia maneno ya Mungu haya. Akasema wallahi Mungu hawezi kusema maneno kama hayo. Bedui anaapa. Anasema hii aya iko katika sura ya Qur'an, unahifadhi wewe sura? Akamwambia mimi sihifadhi chochote, lakini kwa mujibu wa maneno uliyosema, hasha lillahi an yaqula mithla hadha alkalam. Watu wakafungua kurasa kuitafuta aya hii. Walipoitafuta wakaisoma, wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakalan min Allah wallahu azizun hakim. Kumbe Asma'i ndo alokosa mwisho wa aya, sio ghafuru rahim, ni azizun hakim. Akasema sasa ni sahihi. Kwa sababu gani? Anasema we unahifadhi Qur'an? La, mimi sihifadhi Qur'an, lakini pale uliposema akatwe mkono mwizi ilikuwa ni muqaddimatul kalam, na mwisho wa mazungumzo lazima iendane na mwanzo wa mazungumzo. Hapo ni mahala pa nguvu na ni mahala pa ushindi pa kukatwa mkono, sio mahala pa huruma na maghfira. Sasa wewe ulimaliza wallahu ghafurur rahim, Mungu hawezi kusema maneno kama wallahu azizun hakim. Ilikuwa sahihi bin sawia. Ndugu zangu, anaposema Allah malakum idha qila lakum mfiru fi sabilillahi thaqaltum, message anatupa ile kujipweteka, kudondoka chini ukawa mzito, hata krini ikija ikikubeba huwezi kuondoka, kwa sababu umejitia uzito juu ya kuitumikia dini, na uzito huu hauwezi kunyanyuliwa na kitu chochote kingine, kwa sababu ni uzito juu ya dini ambayo tumeamrishwa sote tuitumikie. Ithaqaltum ila al-ard. Allah anauliza swali, wallahu la yastafhim abadan, inma huwa al-istifhamu alladhi kharaja min ma'nahu al-asli. Anasema Allah, araditum, je, mmeridhika bilhayati dunya min al-akhirah, kwa maisha ya kidunia mnaacha akhira? Basi mujue fama mata'u al-hayati dunya fil akhirati illa qalil, hazikuwa starehe za dunia ukikompea na akhira ila ni chache. Kisha akasemaje? Illa tanfiru yu'adhibkum adhaban alima wayastabdil qauman ghayrakum wala tadurruhu shay'a wallahu bikulli shay'in wallahu ala kulli shay'in qadir. Msipotoka kwa ajili ya nusra ya kuinusuru dini, mkatoa kilichokuwa chenu kwa ajili ya nusra ya kuinusuru dini, mkatoa maamuzi ya kishujaa ya kutoboa mifuko yenu na kuvunja benki zenu kwa ajili ya Allah, basi Mwenyezi Mungu atakuteseni mateso makali na atakubadilisheni watu wengine msiokuwa nyinyi. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum, na mkimpa Mungu mgongo na dini yake atabadilisha watu wasiokuwa nyinyi wazuri. Ya ayuha alladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allah biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunah adhillatin 'ala almu'minina 'izzatin 'ala alkafirin yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'im dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu wasi'un alim. Allah hivi ndivyo anavyotuhubiria kila siku kwamba ana uwezo wa kuondoa taifa hili akaleta lengine jipya. Ana uwezo wa kuwaleta watu waliofanya kiburi wakaacha dini, wakaacha maongezi ya dini, wakazungumza mengine, akaleta watu wengine wapya anaowapenda na wanaompenda. Maamuzi ya kishujaa juu ya dini yanahitajika kwa kila mmoja wetu aliyekuwa hapa, kama walivyochukua wenzetu waliopita kabla yetu. Nitatoa mifano mitatu juu ya maamuzi ya kishujaa pale ambapo kwamba dini ilitaka kumalizwa kabisa kabisa, wakakontroli jambo hili mpaka Uislamu ukafika Pemba na Unguja na Kenya na Mombasa na Uganda na Mtwara na kila mahali. Ulikuwa ni ushujaa uliochukuliwa na Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Bwana Mtume alipokufa, Waislamu wengi sana waliritadi. Kila katika miji waliokuwa Waislamu walitoka katika Uislamu. Ulama tarikh wanasema kharaja almuslimuna min dinihim afwajan kama dakhalu, walitoka kutoka katika dini yao makundi kwa makundi kama vile walivyoingia. Miji yote ya Kiislamu unayoijua wewe wakati wa Mtume ilirtadi isipokuwa miji mitatu tu: mji wa Makka, mji wa Madina na mji wa Taif. Mji wa Taif, naam, aliyeichungulia historia vyema atakuta Mtume alikwenda Taif baada ya kutoka katika pango mwaka wa 7, aliingia pangoni pale miaka 3, akatoka pale akahama kutoka Makka akaenda Taif. Taif badala ya kupokewa kwa maua na kasida nzuri, alipokelewa kwa mawe Rasulullah. Na aliulizwa na malaika Jibril, unataka tuwafanye nini qauman darabu nabiyahum bilhijara, watu waliompiga mtume wao kwa mawe tuwafanye nini? Laqad jitu ma'i malakul jibal in shi'ta ya Muhammad usqitu alayhim al-akhshabayn ay al-jabalayn al-azimayn, nimekuja na malaika wa kusarifu majabali, sema unataka nini tuwaangushie mawe kama walivyokupiga kwa mawe. Lakini wakati anapigwa mawe mtume, alikuwepo Muislamu mwenzetu aliyechukua maamuzi ya kishujaa. Mnamjua nani? Zaid ibn Haritha. Maamuzi ya kishujaa yalikuwa nini? Alikuwa akikinga mawe anayopigwa mtume kwa kifua chake na mwili wake asije akampata Rasulullah. Haya yalikuwa maamuzi ya kishujaa, asije akafa mtume, bora afe yeye Zaid, kwa sababu kufa kwa mtume kunaashiria mambo mengi na mengi na mengi tena. Lakini Zaid ibn Haritha alikuwa akiyakinga mawe yale ili asimsibu bwana mtume Rasulullah, na alifanikiwa kwa hilo, lakini mawe yalimpata vile vile mtume Muhammad sallu alaihi. Ndugu zangu, mtume alipoulizwa tuwafanye nini, akasema Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun arju an yakhruja min aslabihim man yaqulu la ilaha illa Allah, nataraji kwamba miti ya migongo ya hawa watu watatoka watu watakaoniamini, watoto wao, wajukuu wao. Na hivi ndivyo ilivyokuwa. Leo watu wamertadi, Taif imebakia katika Uislamu. Alikuwa anaona mbali bwana mtume. Ndugu zangu, watu walipotoka katika Uislamu, Abu Bakr as-Siddiq akaona kuna tabu kubwa inakabili umma wa Kiislamu, na tabu hii bila kuchukua maamuzi ya kishujaa itakuwa tabu kwa umma utakaokuja na utakaokuja na utakaokuja tena. Pale alianza kuandaa jeshi katiba 11, Sayyiduna Khalid, Shurahbil ibn Hasana na wengineo wakachukua majukumu ya kuingia katika miji iliyortadi, na wengi katika walioritadi waliokuwa na nguvu kubwa ni katika murtadina waliokataa kutoa zaka na waliomfuata bwana mmoja akaitwa Musailimatul Kadhab, akidai kwamba yeye ni mtume. Baada ya bwana mtume Muhammad kufa, akazidi kabisa kueneza jambo hili kwamba mtume mwenzangu kafa, sasa hivi nimebakia mimi mwenzake. Ndugu zangu, hapa kuna wakfa kidogo. Unamtambua mtu anaitwa Musailimatul Kadhab, alileta hatari kubwa sana. Hatari hii, mtume yuko hai, walikuja Banu Hanifa, kabila ambalo ni la huyu bwana Musailima ibnu Thumama ibnu Kabir ibnu Habib. Walikuja kwa mtume wakambai mtume, wakasilimu mbele ya mtume, na mtume akakaa nao, na wapo waliosomeshwa Qur'an. Mmoja akiitwa Rajjal akawa amehifadhi mpaka Suratul Baqara. Huyu Rajjal, by the way, alisimama siku moja pamoja na bwana mtume, akiwepo sahaba Abu Huraira na wengine katika Waislamu. Mtume akawatizama, kisha akasema, inna minkum, katika nyinyi mlosimama hapo, man yu'adhabu fi jahannam wala dirsuhu akbaru min jabali Uhud, miongoni mwenu nyinyi mlokuwa hapo yupo mtu ataadhibiwa katika moto wa Jahannam na jino lake la mwisho ni kubwa kuliko mlima Uhud atakapokuwa katika moto wa Jahannam.
Ni ujumbe mzito sana Abu Huraira aliupokea, anasema wakaanni ahmilu aljibala fawqa rasi, nimeondoka pale utadhani nabeba jabali juu ya kichwa changu. Mtume ashatabiri kwamba miongoni mwetu sisi, haijulikani mi Abi Huraira au huyu Rajal au hawa wengineo, kwamba atakuwa motoni na jino lake moja litakuwa kama Jabal Uhud. Tunalijua Jabal Uhud ni silsilatu min aljibal. Abu Huraira anasema wallahi, alipokufa mmoja katika hao Ansari tuliokuwa pamoja nao, nikawa najiona isije nikawa ni mimi. Baada ya muda nikasikia Rajal ni mmoja katika watu waliomfuata Musailimatul Kadhab, wakisema kwamba wamekubali juu ya utume wake. Ilikuwa ni khatarun dai. Akashukuru Abu Huraira akasema wallahi ilikuwa yule, kwa sababu mtume alikuwa kishaona. Ndugu zangu, aliandika barua huyu bwana kwa mtume, akaadress katika barua yake anasema min Musailima rasulillah ila Muhammad rasulillah amma ba'd fa inna al-ardha qasamaha Allahu qismain qismatun li wa qismatun li Quraish walakinna Quraishan qaumun la yunsifun. Akamaliza barua yake. Barua hii inatoka kwa mimi mtume Musailima, inakuja kwako wewe Muhammad ambaye ni mtume pia mwenzangu. Amma ba'd, ardhi imegawiwa sehemu mbili, sehemu yangu mimi na sehemu yako wewe Muhammad na makuraishi wenzako. Lakini nyinyi ni watu ambao hamna uadilifu, mnaninyang'anya mimi sehemu yangu. Ikikufika barua hii, fa'lam annani qad shuriktu fi nubuwa, tambua ewe Muhammad kwamba Mungu amenishirikisha mimi katika utume wako. Mimi ni mtume mwenzako, na huku nishapata wafuasi kama ulivyo na wafuasi wewe. Ndipo mtume alipomtuma huyu bwana anaitwa Rajal, akamwambia akachukue maamuzi ya kishujaa, waambie watu kule kwamba huyu si mtume na Muhammad ndio mtume wa mwisho, na waeleze ukweli namna ambavyo huyu bwana amekaidi aya za Qur'an na hadithi za bwana mtume. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah wa khataman nabiyyin, na mueleze kwamba ana al-aqibu fala nabiyya ba'di. Rajal akaondoka akaenda Najdi, huko alipokuwa Musailima Yamama. Alipofika Musailima akajua kwamba huyu ametumwa na Muhammad, akampatiliza yeye mwanzo, akamwambia unatambua kwamba wewe umetumwa kutoka kwa Muhammad, lakini nitakueleza jambo moja litakuwa na faida kwako. Utakaposimama ukawatangazia hawa kwamba mimi ni mtume pamoja na Muhammad, aj'aluka wazira li, wewe utakuwa waziri mkuu wangu na mambo yako yatakuwa mazuri. Rajali akapata tamaa, akasema tayari nitatangaza na wewe ni mtume. Akakusanya watu, badala ya kuambia huyu ni mwongo, akawaambia innahu rasulun ma'a rasulillahi Muhammad, huyu ameshirikishwa pamoja na mtume, muaminini, na yeye ni mtume kama alivyokuwa Muhammad. Basi huyu akawa hatari zaidi kuliko Musailima, kwa sababu alianza kuingia katika itikadi ya sawa aliyokuja nayo Mtume Muhammad. Na hapa ndipo niliposema tunakumbuka Uislamu ulivyotujia, tunajua Uislamu tunaojifakhirisha nao, matatizo uliyopita huko. Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq alichukua maamuzi ya kishujaa, tunajua kwa nini. Yule bwana akawa anamuuliza uliza huyu Rajal, hivi Muhammad anafanya nini mpaka anapata wafuasi wengi? Anambia Muhammad ana Qur'an, niyo miujiza. Sasa na wewe ukitaka uwe na wafuasi kuwa na Qur'an. Anasema miongoni mwa Qur'ani zake anasema nini? Anamsomea aya ambazo na huyu bwana alikuwa kahifadhi mpaka Suratul Baqara. Anamsomea somea na Qur'ani ni lugha ya Kiarabu iliyo ya ufasaha. Kuna maneno kama ya Waarabu walivyokuwa wakifanya sajai zao za zamani. Basi na yeye akaunga laini ile ya kutunga Qur'ani yake, akajitungia na yeye Qur'an. Al-Baqillani anasema wala hatuhitaji kuisoma Qur'ani ya Musailima, lakini huwa tunahitaja kwa watu wapate kujua fitna iliyokuwepo pale ni fitnatun amiyaun kabira, Ilikuwa inakaribia kuumaliza Uislamu wakati ule. Basi miongoni mwa Qur'ani zake alikuwa akifika mahali aliwahi kutoa, anasema yuko malaika wake kama malaika wa Mtume Jibril, na yeye alikuwa na malaika wake anaitwa nani? Ar-Rahman. Anakuja na Qur'ani anamwambia walmubadhirati zar'a. Anaisoma hiyo Qur'ani na wale wenye kuchupa mbegu zao katika mashamba na makonde yao. Ukishatupa konde mbegu unasubiri nini? Unasubiri mimea kutoka. Basi sasa walmubadhirati zar'a, na wenye kutupa tupa mbegu zao mashambani. Anaiga wanaziati gharqa, kwa sababu anajua yale maneno anayosomewa na Rajal na yanakwenda kule kule alikokuwa anakwenda Mtume Muhammad. Basi kisha alipomaliza aya hiyo ya mwanzo yake akasemaje tena? Ukishamaliza kupanda unasubiri kuvuna. Sasa walhasidatu hasda, na wenye kuvuna mvuno. Ukimaliza kuvuna unakwenda kutwanga. So watahinatu tahna, na wenye kutanga mtwango. Yani hizi ndio ilikuwa Qur'ani zake, akikompiti na Bwana Mtume Muhammad. Ukimaliza kutwanga nini? Unakwenda kukanda. Sema wal ajinati ajna, na wenye kukanda mikando mikando. Hii yote ni kuwafanya watu kuwaamini kwamba yeye ni mtume na ana Qur'ani yake. Mwisho anamalizaje? Ukishakanda unasubiri nini? Unasubiri kubake, kuoka mkate. Unasema wal khabizati khabza, na wenye kufanya mikate mikate hiyo. Baada ya kufanya mikate nini kinasubiri? Kutia sandwich ile sijui wanaita na kula. Basi watharidati tharda, na wenye kuchanganya changanya na samli mikate yao. Ilo baki ni nini? Ni kula. So wallaqimati laqma, na wenye kula mlo. Mpaka mmoja alipoisoma Qur'ani ya Musailima anauliza, wallahi lastu adri akana hadha alqur'anu yanzilu ala qalbi Musailima au ala ma'idati. Mimi sifahamu Qur'ani hii ilikuwa ikishuka katika moyo wake au katika tumbo lake, alikuwa na njaa. Qur'ani gani? Anasema wallahi ukisoma mtacheka kama mnavyocheka, kwa sababu haifanani kabisa na maneno. Maneno haya yako wapi na kauli yake Mwenyezi Mungu, wan najmi idha hawa ma dhalla sahibukum wama ghawa wama yantiqu anil hawa. Sikiliza hii tarannum, sikiliza hizi namna ya sajai ya Qur'ani, tashrii samawi ilivyojipanga. Na Mwenyezi Mungu anapozungumza anabadilisha mara nyingine maudhui kutokamana. Isome suratu Maryam mathalan, kaf ha ya ain sad dhikru rahmati rabbika abdahu Zakariya, anasimama kwa alif, idh nada rabbahu nidaan khafiya qala rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-rasu shayba wa lam akun bidu'aika rabbi shaqiya. Mpaka alipokuja kwa Yahya vile vile, ya Yahya khudh alkitaba biquwa wa atainahu alhukma sabiya. Alipokuja kwa Maryam, Maryam anaambiwa utapata mtoto, qalat anna yakunu li ghulamun wa lam yamsasni basharun wa lam aku baghiya. Mpaka kumalizika maudhui ya Nabii Isa, Allah alibadilisha namna ya tawakuf zake, akasema dhalika Isa ibn Maryam qawla alhaqi alladhi fihi yamtarun ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhanahu. Hii ni kuonyesha ufundi wa mazungumzo ya Allah, message na mizan na wakafat tofauti. Ukija katika suratu Nazi'a, wannazi'ati gharqa wannashitati nashta wasabihati sabha fasabiqati sabha falmudabbirati amra yawma tarjufu arrajifa tatba'uha arradifa qulubun yawma idhin wajifa. Zinabadilika kutokamana na kutoa hukumu na kueleza jambo na kumweleza mtu mwingine. Lakini jamaa yetu roho wa kula, na sijui sababu nuzuli ya aya zake hizi ilikuwa nini, alifikiri alikuwa na njaa. So wallaqimati laqma. Na ajabu zaidi ya hayo, watu walikuwa wakishangilia, kweli ni mtume huyu. Alfitna amya, fitna iliyokuwa chongo kabisa. Sikiliza aya zake nyingine za uongo, anasema alfilu malfilu wama adraka malfilu lahu khurtumun tawilun wa dhanabun wabil. Fil ni ndovu, anasema alfilu ndovu, malfil ni nani? Wama adraka ma, mnamjuaje ndovu? Lahu dhanabun wabil, ana mkia mrefu wa khurtumu, ana mkia mfupi wa khurtumun tawil, na pua refu, eti ndo suratul fil.
Halafu alikwenda akamwaga hasira zake juu ya mnyama maskini aliyeumbwa na Allah, chura chura. Ya dhafda'u bintu dhafda'ina. Sikilizeni aya za Musailima. Ewe chura chura, mwana wa chura chura wawili, naqi au la tunaqina, lia au usilie. Anasema nisfuki fil ma wa nisfuki fit tina, nusu yako ndani ya maji, nusu yako nje. Lal ma'u takdirina wala shariba tamnaina, huwezi kuchafua maji wala huwezi kutuzuia tukanywa maji, kelele zako za bure. Hizi ndo aya za Musailima, na hii ndo insight yake wakati yuko katika jambo baya sana la kutuvurugia Uislamu wetu. Tizama aya yake nyingine, usizihifadhi hizi, nakupa ni mifano. Ukiondoka hapa upate kujua kuna watu wamekubuhu katika maasia. Mtume hapo yuko hai, hajafa, analitangaza jambo hili. Anasemaje? Washai wa albaniha, na hapa kwa mbuzi na maziwa yake. Sasa mbuzi anamwapia nini? Kisha anamaliza anasema washatu sauda wallabanu alabyad, na hapa kwa mbuzi mweusi. Kakukera nini mbuzi mweusi? So wallabanu alabyad, na maziwa meupe. Innahu la ajabun mahad, hii ni ajabu kweli kweli, mbuzi mweusi kutoa maziwa meupe. Lanatullahi alayhi. Haya yote anayasema ili apate kuonekana na yeye mtume. Haya, mbuzi mweusi akitoa maziwa meupe imekuhusu nini? Umemuumba wewe huyu mbuzi wa Allah? Sasa baadaye anajifakhirisha kwamba ni Qur'ani yake. Kisha ndugu zangu Waislamu, anapata kundi la watu linalomfuata. Biashara yoyote kweli haikosi wateja. Hapo ndipo tunapojifunza maamuzi ya kishujaa aliyochukua Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq. Dini inaharibikiwa huko, amepata watu wafuasi. Abu Bakr akaunda jeshi, kampigeni Musailimatul Kadhab, wapigeni waliokataa kutoa hela za zaka. Wallahi law mana'uni iqalan kanu yuaddunahu inda rasulillahi lajahadtum laqataltum, tawapiga vita hata kamba wakikataa kuitoa kwa sababu ya kuisimamisha dini ya Allah. Jeshi likaondoka. Alafu tizama, wengi walikuwa wanajua kwamba huyu ni muongo, lakini walikuwa kwa sababu ni kabila lao walikuwa wakifuata. Sikiliza maneno mabaya walikuwa wakisema, wallahi inni a'lamu anna Musailama kadhab wa anna Muhammadan sadiqun walakinna kadhaba Rabi'a ahabbu ilayya min sadiqi Mudar. Wallahi najua kwamba huyu bwana ni muongo na najua Muhammad ni mkweli, lakini muongo wetu ni bora kuliko mkweli wao. Na hapa kuna wapiganaji 40,000, historia inasema wapiganaji 40,000 wameandaliwa kwa ajili ya kuja kupigana na Abu Bakr as-Siddiq na jeshi la Kiislamu, kuja kuutetea utume wa huyu bwana. Najua vizuri kwamba huwa kadhibun wa Muhammadun sadiqun, lakini kadhaba Rabi'ata ahabbu ilayya min sadiqi Mudar. Mudar ndo kabila lake na bwana Mtume. Anasema mkweli wao kwangu mimi hana thamani, bora muongo wetu, hata akiwa muongo mimi nitafuata. Na hizi ni fikra za baadhi ya watu, mtu wake, jamaa yake, hata akiwa muongo, fisadi mbaya, lakini maadamu ni mtu wake atamwamini tu, hata akisema lililokuwa halina maana. Na hii ni tabia chafu sana. Kun ma'al haq, kuwa pamoja na haki mahala popote, hata ikija na alokuwa ni adui yako, maadamu ni haki ikubali. Ukatae uongo na batil, hata akileta mpenzi wako wa karibu, maadamu ni batil ikatae. Abu Bakr as-Siddiq akamtuma Ikrima ibn Abi Jahl, jeshi lake lilipigwa vibaya sana Ikrima ibn Abi Jahl na Musailimatul Kadhab. Tizama nguvu alizokuwa nazo mpaka likarudi, halikuweza kulikabili jeshi hili. Uislamu unapata tabu hapo. Abu Bakri akasema Khalid ni nafasi yako. Wama adraka ma Khalid, ma ghuliba fil jahiliyati wala fil islam. Ulama tarikh wanasema hajawahi kushindwa katika ujahilia wala katika Uislamu. Khalid aliwahi kuvunja panga 8 katika vita moja.
Kila anaokamata anapiga mtu mpaka upanga unavunjika. Panga 8 zimevunjika, wa 9 ndio ukathubutu katika mkono wake. Khalid al-Imlaq aliyewahi kukaa juu ya mgongo wa farasi, farasi akavunjika mgongo. Hawa wote ni watu waliokuwa na maamuzi ya kishujaa, ndio dini ikatufikia sisi. Khalid ibn al-Walid ambaye aliitwa Saifullah al-Maslul na Bwana Mtume, sio kwa sababu ya kula sana, ni kwa sababu ya kuchukua maamuzi ya kishujaa juu ya kuitetea dini. Ndugu zangu, alipokuja Khalid akalipanga panga jeshi upya. Katika hili jeshi alikuwepo sahaba Zaid ibn al-Khattab, ndugu ya Umar ibn al-Khattab. Katika hili jeshi alikuwepo sahaba mkubwa Thabit ibn Qais ibn Shammas al-Ansari al-Khazraji. Katika hili jeshi alikuwepo Salim Maula Abi Hudhaifa na nduguye Abu Hudhaifa ambaye kwanza alikuwa ni babake aliyemchukua kama tabani. Ilipokuja ud'uhum liabaihim wa aqsatu inda Allah, akaitwa Salim Maula Abi Hudhaifa. Huyu alikuwepo katika vita hivi, bali alikuwepo katika vita hivi Wahshi aliyemuua Hamza, Tufail aliyekuja kutoka Yemen kumsilimu kwa Bwana Mtume, bali alikuwepo tena na tena vigogo katika Uislamu waliochukua ushujaa wa maamuzi yao mpaka dini ikatufikia. Tizama Khalid alifanya nini? Katika hili jeshi la Waislamu kulikuwa na watu wa shamba na watu wa mjini. Khalid akawaambia watu wa shamba na watu wa mjini, leo tunataka mpambano kati yenu nyie wawili, tuone watu wa shamba na watu wa mjini nani zaidi. Tunakwenda kwa Musailima. Alikuwa na njia za kuwaraghibisha watu jinsi ya kupigana, alikuwa hodari kupita kiasi, radhiyallahu anhu. Mpeni haki yake. Huyu ni Khalid ibn al-Walid ambaye yeye alikufa kitandani miaka yote hiyo. Siku ya kufa kwake alisema, nimeshuhudia vita vingi sana nikimuomba Mungu anipe shahada, lakini ameninyima. Ha ana al-yawma amutu ala firashi kama yamutu al-ba'ir. Ni Khalid analia, angalia anakufa kitandani kama vile ngamia anavyokufa. Vipi? Kwa sababu ndipo alipochaguliwa Allah, alipomchagua Allah afe. Khalid akamwambia, nataka kuona watu wa shamba na wa mjini, vipi, nani atakuwa zaidi? Kisha akaondoka pale, akamchukua kiongozi wa Ansari awe Thabit ibn Qais al-Ansari. Thabit akajua kwamba hali ni ngumu, akachukua bendera. Kiongozi wa Muhajirina Salim Maula Abi Hudhaifa. Mtume alisema chukueni Qur'ani kutoka kwa watu wanne: Abdullah ibn Mas'ud, Ubay ibn Ka'b, Muadh ibn Jabal, Salim Maula Abi Hudhaifa. Hao watu wanne istaqra'uhum, chukueni kutoka kwao, someni kutoka kwao. Wote ni vigogo hivi katika Qur'an, na wakati huo Salim yupo. Tizama ndugu yangu Muislamu, jeshi linalopangwa kwa ajili ya kuutumikia Uislamu, lakini vita kutoka kwa Musailimatul Kadhab vilikuwa ni vikali kiasi kwamba waliingia mpaka katika hema analokaa Khalid ibn al-Walid, likakatwa katwa, likavunjwa vunjwa, akakaribia kukamatwa mkewe Saidina Khalid, Ummu Tamim, wakakaribia kumkamata na kumuua. Khalid akakaa chini akasema, vita ni vikali, hapa sio mahala pa mchezo. Kumalizwa kwa jeshi hili, hawa watafika mpaka Madina aliko Abubakar. Akifika kule mambo yatakuwa mabaya, inabidi tuchukue maamuzi ya kishujaa. Khalid akamtizama kijana wa Kiansari anaitwa Albara ibn Malik, nduguye Anas ibn Malik, akamwambia ya fatal ansari, ewe kijana wa Kiansari, unatakiwa uchukue maamuzi ya kishujaa. Umeona hatari hiyo? Baraa akazunguka kwa watu wake. Sikiliza maamuzi aliyoyatoa Baraa, akamwambia ya qaumi, watu wangu, nisikilizeni maneno nayokuambieni. La yufakkiranna ahadun minkum birrujui ila almadinati fala madinata lakum ba'da alyawm, asije akafikiri mmoja wenu kurudi Madina, hamna Madina baada ya leo. Ndugu zangu, sikilizeni maneno ya kijana Albara ibn Malik, mwembamba wasfu wake, lakini wembamba haujalishi wala unene haujalishi, kinachojalisha ni kile utakachokitenda. Wa in ta'jab li shay'in fi hadhihi dunya fa'ajabun li unasin takburu ajsaduhum wala watasghuru ahlamuhum.
Ukishangaa kitu katika dunia hii ni kushangaa wale watu ambao wanakuwa mili lakini hawakui akili. Haisaidii kitu mwili kama akili hamna. Jismul bighali wa uqulul asafir. Hassan ibn Thabit anasema mili kama ya ngamia na akili kama za ndege haziwezi kusaidia. Albara ibn Malik anawaambia la madinata lakum ba'da al-yawm, hamna madina baada ya leo, innama Allahu wahdahu thumma aljanna. Mlokuwa nalo nyinyi maamuzi yenu ya kishujaa leo, mwelekeni Allah peke yake, kisha pepo. Ndugu zangu, alipoyasema haya watu wakaingia vitani kwa roho na nafsi moja, wakapigana. Bara ibn Malik akawaambia, nitakwenda mimi mbele. Mpaka Saidina Umar aliwahi kusema la tuwalluhu jaishan, msije mkamfanya kiongozi huyu siku moja katika jeshi. Kwa sababu gani? La yuhlikanna jaishahu, atalipoteza lote jeshi lake, biiqdami, kwa sababu akienda mbele harudi nyuma. Si kiongozi huyu wa kuwekwa amiri. Omar huyu sio kwamba mwoga, asema la, atalimaliza jeshi kwa sababu akienda mbele hajui kurudi nyuma. Maamuzi yake aliyoyatoa pale, alisema nini? Niacheni niende. Alikwenda pale pale, aliua watu. Historia inasema qatala mi'ata mushrikin mubaraza, aliwahi kuwa washirikina 100 ile mmoja kwa mmoja. Fama baluka biman qatalahum fi ghimari almaarik, utaambiaje mtu huyu aliowaua hii mpate mpate katika vita 100, yeye ile challenge 100. Albara ibn Malik, mpeni haki yake, radhiyallahu an. Ni kweli kabisa, kwa sababu maamuzi yao yalikuwa ya kishujaa. Tizama alipochukua maamuzi haya, alirudisha nyuma jeshi la Musailimatul Kadhab mpaka kule ambako kuliitwa Hadiqatul Maut. Baada ya hapo, Hadiqatul Maut, bustani la kifo, ilikuwa ni zoo, sio ya wanyama, ni zoo ya kifo, kwa sababu watu walikufa sana baada ya maamuzi haya. Dini ikaanza kusimama hapo, wakarudi wakaingia ndani ya hema lao, ndani ya kuta lao kule, ikawa wanarusha mikuki katika madirisha, yanawachoma Waislamu kwa wingi sana. Bara ibn Malik akasema hapa tutamalizwa, lakini nachukua tena ushujaa wa maamuzi, nataka mnichukue mimi, ni mwembamba, mtanibeba tu, mnirembee katika mlango ule. Fa wallahi inna apa imma an aftaha lakumul baba, imma an aftaha lakumul baba wa imma an ustashhad. Kalamun yuktabu bimidadi dhahab. Ima nitakufungulieni mlango ule, ima nitakufa pale pale, nichukueni. Wakamchukua katika ngao moja walizokuwa wanazitumia, wakamrembea mlangoni katika Hadiqatul Maut, juu juu, akaanguka katika vichwa vya mushirikina. Wanasema pale pale aliua watu 10, akaufungua mlango, Waislamu wakaingia ndani, wakampata Musailimatul Kadhab. Haya maamuzi haya yalipelekea jeshi la Waislamu kushinda. Tumwache Bara ibn Azib, rudi kwa Thabit ibn Qais al-Ansari. Thabit alipofika pale akasema, Allahumma inni, ewe Mwenyezi Mungu, inni abra, mimi narudi kwako, najitenga, bima jaa bihi haula wa bima faala haula, kwa lile ambalo wamekuja nalo hawa mushrikini na lile wanalofanya hawa. Hawa wanashindana juu ya nani ana nguvu kuliko mie, lakini ya Rabbi mimi sio katika hao. Ya Rabbi nimekuja kwa ajili ya kuinusuru dini yako. Akajichimbia shimo mpaka kwenye miundi yake ili asikimbie. Thabit ibn Qais, ile khatibu wa Bwana Mtume Muhammad, siku Mtume alipokwenda Madina alikuwa ameshampata huyu ni Muislamu, kasilimishwa na Mus'ab ibn Umair. Mus'ab ibn Umair mwalimu wao wa mwanzo, na Thabit akampokea Mtume kwa khutba nzito. Alimwambia, ya Muhammad, inna nuahiduka lanamna'annak ma namna'u bihi anfusana wa amwalana wa azwajana fama lana muqabal dhalik. Ya Muhammad, nakuapia kwamba sisi tutakuzuia na ubaya. Kuna jambo moja zito lilitokea. Hili jambo, alipita mmoja kati ya Waislamu akamvua dir'i, nguo ya vita. Thabit alikuwa na nguo moja nzuri sana ya kivita. Hii nguo akaichukua baada ya kuona mwenyewe aloivaa ameshafariki, akaichukua yeye akaificha, akaenda nayo akaitia katika mzigo wake, kisha akaondoka. Baada ya siku tatu vita vile, kuna bwana mmoja alimuota Thabit, akamuota usingizini, akamwambia Thabit ibn Qais ibn Shammas, hal araftani, mimi ndo Thabit, umenijua wewe? Akamwambia naam. Akamwambia nina salamu nataka nikupe, mpelekee Khalid ibn Walid. Salamu gani? Akamwambia lamma stushhidtu bil amsi, siku ya juzi nilipouawa, marra alayya rajulun min almuslimina fakhalaa dir'i, alipita Muislamu mmoja akanivua nguo yangu ya kivita akaichukua yeye, kisha akaificha katika mzigo wake, na hiyo iko katika muaskari kadha. Mwambie Khalid amtume mmoja kati ya Waislamu akaichukue nguo ile, huyu bwana ameificha, amedhamiria kuichukua yeye. Kisha baada ya hapo nakuomba usije ukasema hii ni ndoto tu ukaacha kuyafikisha, hizi ni salamu muhimu. Yule bwana alipoamka akaenda kwa Khalid, akamwambia Khalid, nimemuona Thabit ibn Qais katika vita hivi, ananiambia kadha kadha kadha. Khalid akamtuma mtu, nenda sehemu fulani aliposifu yule bwana. Akaenda pale mahali akaipata kweli nguo ya kivita, akaichukua. Kisha akaota tena usingizini, anamwambia ukienda huko mwambie Abu Bakr Siddiq, mimi nina deni, anilipie deni langu, na nina watumwa wawili waache huru, na mimi nawapa salamu Waislamu wote. Huyo ni Thabit ibn Qais, ameshakufa lakini anatoa salamu. Ulama tarikhi wanasema hakuna wasia uliotekelezwa wa mtu aliyekufa isipokuwa wasia wa mtu huyu peke yake. Khalid, Saidina Abubakar anasema itekelezeni wasia wake hata kama alikufa. Huu wasia ni wasia wa haki, ukatekelezwa wasia wake na mwenyewe ameshakufa. Ndugu zangu, dini inahitaji maamuzi ya kishujaa. Vita hivi, Sayyiduna Salim Maula Abi Hudhaifa aliambiwa, wewe ni dhaifu, nakhsha an nuta min qibalik, tunaogopa watu watakuja kwa nyuma yako. Akasema bisa hamilu lqurani ana in utitum min qibali, basi mimi nitakuwa sifai kitu, mbebaji wa Qurani gani mie kama mtapigwa kwa ajili yao, niacheni. Akachukua bendera akakatwa mkono wa kulia, akaichukua kwa mkono wa kushoto, akakatwa kwa mkono wa kushoto, akaizuia na vigutu vyake vya mikono mpaka akauawa Salim Maula Abi Hudhaifa. Alipouawa akaja Khalid ibn al-Walid anamuuliza kaifa haluk, anamwambia mimi nakuuliza wewe, hali ya Waislamu vipi? Sasa Waislamu wameshinda. Kaambia Musailimatul Kadhab, anasema ameuawa na Wahshi ibn Harb, anasema nilimuua mtu mkubwa Hamza, na leo namuua mtu muovu katika ushirikina Musailima. Sasa Waislamu wameshinda. Akauliza sahibi yangu yuko wapi? Nani? Abu Hudhaifa ibn Utba. Akamwambia na yeye pia ameuawa, amepata shahada. Akamwambia basi nizike pamoja naye nitakapokufa. Akamwambia huyu hapa chini ya miguu yako. Akamtizama, anamuona akishakufa, na yeye ndo nafsi yake inaanza kutoka na roho. Kisha anasema ma'an ma'an ya Aba Hudhaifa huna wa ma'an ma'an hunaka ya Aba Hudhaifa. Kweli hapa tuko pamoja Abu Hudhaifa, na kesho huko unakujua huko wapi? Huko peponi insha Allah tutakuwa pamoja. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu unahitaji, Uislamu una tabu, Uislamu una dhiki. Na kutokea Uislamu ulipopewa jina la ujambazi, imekuwa kila kitu imekuwa matatizo. Waislamu wenzetu hawawezi kutusaidia kwa kitu chochote. Huwezi kupeleka nchi nyingine dola zaidi ya 1000 kwa mtu mmoja, na ukipeleka utaanza kufuatiliwa na utapewa majina ya ajabu ajabu. Imekuwa Waislamu ni lazima tufanye mambo yetu sisi wenyewe, na hapa ndipo panahitaji maamuzi ya kishujaa, maamuzi kama aliyoyachukua Sayyiduna Uthman ibn Affan mwaka wa 11 Hijria. Sayyidina Uthman alionyesha maajabu mbali na yale aliyoonyesha wakati wa vita vya Tabuk au vita vya Usra. Mtume yuko juu ya daraja, juu ya mimbar, anauliza nani atakayetoa mali yake kwa ajili ya Allah? Jeshi ni mfukara. Sayyidina Uthman akasimama akasema, ya Rasulullah, mi'atu ibl bi aqlasiha bi ahlasiha wa aqtabiha, mimi natoa ngamia 100, wametandikwa, wana vikalio vyao, wana kila aina ya mambo. Uthman ibn Affan akakaa chini. Bwana Mtume akashuka katika ngazi ya pili, akauliza tena, ni nani atakayetoa kwa ajili ya jeshi hili ampe Allah? Akasimama tena Uthman ibn Affan akasema, ya Rasulullah, mi'atu ibl, na toa ngamia wengine 100, biaqtabiha wa ahlasiha, kwa vikalio vyake na kila mujahaza iko juu yake. Akashuka kidaraja cha tatu, Rasulullah aliuliza, ni nani atakayetoa kwa ajili ya Allah? Akarudi tena Uthman akasimama akasema, mi'atu ibl, wangapi hao? 300. Wakati mmoja ananyanyuka yeye tu Sayyiduna Uthman ibn Affan. Haya ni maamuzi ya kishujaa. Mahala pa pesa, Pesa mnajua kama ilikaribia kumfanya mbwa kwa marehemu. Alikuwepo tajiri mmoja, alikuwa na mbwa wake anatembea naye kwenye gari siku zote, anampenda, anamnunulia nyama. Siku alipokufa alihuzunika, akapika mpaka biriani, watu wakaja kula, akauliza, sema kuna karamu ya mbwa wangu, kwa sababu alikuwa nikimpenda. Watu walisema hela hizi tungezipata tukatumia maendeleo yetu ingekuwa. Wakamshtaki kwa Sheikhul Balad, mzee wa mtaa. Alipofika mzee wa mtaa akaambiwa huyu katoa karamu ya mbwa, akachukua bakora akamfuata, unalisha karamu ya mbwa? Akasema ni mbwa wangu. Akasema haiwezekani, unatufanyia israfu. Bakora. Akamwambia subiri mzee wangu, mbwa alinihusia kabla ya kufa. Alikupa usia gani? Akasema nikifa nakupa milioni jinei, hizi jinei milioni 1 paundi, fanya shughuli zangu mimi za maziko, alishe watu, na nusu yake mpelekee mzee wa mtaa atazitumia. Na mzee wa mtaa ni mwenyewe wewe, umekuja hapa na rafu zote unataka uzikose. Akasema hey, almarhum bi wale, akauliza marehemu kasemaje? Mzee wa mtaa anauliza almarhum bi wale, marehemu kasemaje? Maana marehemu mbwa kasema nini? Yani nusu milioni zangu, yasema akadu la usaddiqu udhuni, nakaribia kwamba siamini masikio yangu, mbwa marehemu. Hataki tena kumuita mbwa, naona ataambiwa basi nimeghairi. Marehemu kasemaje? Marehemu kasema nusu milioni ni za kwako wewe. Akasema nyie mmenisumbua bure, huyu mbwa wake anaweza akafanya anavyotaka, nendeni zenu. Akawapiga bakora wale waliomuita sasa, akamwambia nendeni zenu. Ikabaki nusu dakika tu aseme Allahumma ighfir lahu warhamhu waaskinhu fil janna. Maamuzi ya kishujaa katika hela yanahitajika, kwa sababu kila mmoja anazitaka, kila mmoja anazihitaji, lakini ukimpa Mungu hujapoteza, umewekeza. Ndo Sayyidina Uthman katoa ngamia hao, kisha akaenda zake nyumbani kwake, akarudi akiwa katika fuko amejaza 1000 dinari min dhahab. Akamfuata Mtume akamwambia, hizi ya Rasulullah. Akasema Mtume, wallahi ma dharra bi Uthman ma faala ba'da al-yawm, hakuna kitakachomdhuru atakachofanya baada ya leo. Allahumma ighfir li Uthman, ya Rabbi msamehe dhambi zake Uthman, ya Rabbi ighfir lahu ma kana wa ma huwa kainu ila an taquma as-saa. Msamehe. Mtume alifurahishwa na nini? Alitoa maamuzi ya kishujaa. Sisi tunashindwa kutolea maamuzi ya kishujaa. Shilingi 10,000 tu iko mfukoni hapo. Sasa hii nikiitoa hapa bajeti yangu yote imekwisha kuisha kupanguliwa. Toa maamuzi ya kishujaa sasa hivi. Kama kweli ni mwanamume kweli tutaona. Kwa kuna rijalun na kuna dhukur. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah. Mfano wake ni Sayyidina Uthman ibn Affan. Wa iqami sala wa ita'i zaka. Waislamu waliokuwa wanakuja kwa Mtume wanalia, hawana cha kutoa. Unaambia Rasulullah, tusaidie, ututolee. Anasema mimi sina cha kuwatolea. Tawallau, wanaondoka kwa Mtume. Wa ayunuhum tafidu min ad-dam'i hasanan alla yajidu ma yunfiqun, hawana cha kutoa, wanalia. Waislamu wenzetu walobi hawana cha kutoa, wanalia. Sisi tunacho na hatutoi, na kulia pia hatulii. Tunaweza tukilia baada ya kutoa, maana mwingine anaweza akatoa kwa sababu kuna watu wanamtizama, wasiponiona natoa hawa watanisimanga mtihani, wacha nitoe. Alafu wakifika kwake huko do wamenitia hasara kweli kweli, 100,000 nzima nimeitoa pale, do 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 do, do, hasara kubwa. Hapana, toa kwa ajili ya Allah na Mwenyezi Mungu atakulipa kwa hicho unachokitoa. Hawa watu wa markazi wanafanya kazi kubwa, wameandaa mambo mengi na programu hizi zote. Hakuna msaada kutoka Libya wala kutoka Qatar wala kutoka wapi, wafadhili ni wenyewe kwa wenyewe Waislamu. Pesa zitoke katika mifuko yetu tufanye. Sayyidina Uthmani amejitolea, yuko wapi Uthman mwingine? Angalia katika mwaka wa Ramada, mwaka wa 17 Hijria, mpaka Sayyidina Umar alibadilika rangi. Wanasema alikuwa mzuri wa sura, lakini kwa sababu ya ukame wa siku hizo ikabidi Omar anakula vyakula vya kukauka mpaka tumbo lilikuwa likitoa sauti krr, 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 na yeye alikuwa akiniambia sawiti au la tusawiti lan tadhuqi lahman hatta yashba atfalu almuslimin, toa sauti usitoe, huonji na nyama maadamu Waislamu hawali na wewe usile. Ni kwa sababu ya njaa ya wakati ule. Waislamu wanakwenda kumlilia Uthman ibn Affan, wanamlilia Umar ibn Khattab, wanawalilia masahaba, tufanye nini? Njaa imeingia. Sayyidina Umar akamwambia tulieni, natarajia kheri kutoka kwa Allah kabla ya magharibi ya leo. Ukaingia msafara unangamia 1000, umebeba mafuta, umebeba tende, umebeba ngano, ule msafara wote ukaenda ukapiga magoti katika nyumba ya Uthman ibn Affan. Matajiri wote wakakimbilia pale, wanamuuliza Uthman, bikam nurbihuka, tukupe faida ngapi? Sema tuuzie tukauze huko. Uthman akamwambia kam turbihuna, ni mtanipa ngapi? Kwani akamwambia nu'tika bikulli dirhamin dirhamain, kwa kila dirham moja tutakupa mbili. Akasema laqad a'tani akthara min dhalik, yupo alionipa zaidi, ongezeni. Akasema thalatha, tutakupa. Akasema akanipa nyingi zaidi, ongezeni. Akasema khamsa, tutakupa tano. Wasema amenipa zaidi ya hizo mwenze, ongezeni. Wasema hatuwezi kuinzia tena zaidi ya hapo, hatuwezi, na tunaamini hakuna tajiri anayeweza kufanya biashara hiyo pamoja nawe. Matajiri ndo sisi sisi tunajuana, usituambie ni nani huyo aliotoa zaidi ya hizo. Kakupa ngapi? Wasema yupo alionipa 10 kwa moja. Nani alioweza kukupa 10 kwa moja? Akasema Allah. Anasema man jaa bilhasanati falahu ashru amthaliha. Na hapa msafara huu wote ni chakula cha maskini na mafukara Waislamu waliokuwa na njaa hapa, hakiuzwi, not for sale, hakiuzwi. Naam, hakiuzwi. Nani huyu? Uthman ibn Affan katoa msafara wa ngamia 1000 wote katika jihad fi sabilillah. Kuna siku nilibahatika kufika Uturuki, niliwahi kuona jambo ambalo zamani nilikuwa nikilisoma tu katika historia. Nikawahi kumuona mtu Mturuki mmoja ametoa mali yake yote kwa ajili ya dini, yote, wallahi alazim, yote ametoa. Anaanza tena upya kutafuta mali. Ile akaunti yake kama alikuwa na milioni 9 ngapi, alikwenda kuzitoa zote kwa sababu ya dini. Sasa Waturuki ni watu hodari sana sasa hivi, wanajenga vyuo vikuu, wanautumikia, wana mambo makubwa wanafanya. Nayo haya ni maazimio na maamuzi ya kishujaa walioyachukua na walioanza kuyafanyia kazi, na inafanya kazi sasa hivi. Katoa Mturuki mali yake yote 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 alokuwa nayo kwa ajili ya dini. Anasema vijengwe vyuo vikuu, watu wasome. Limadha? Lianna almarakata marakatu alilm. Sasa hivi vita ni vya kusoma tu, hakuna vita vingine. Waislamu tuache mizozo ya kuzozana isiyokuwa na maana, tuache mambo ya ubishani uliokuwa hauleti faida, tuungane kitu kimoja. Wa'tasimu bihablillahi jamia, tuwape wanaohitaji, tuendeleze dini yetu, tuchukue mashujaa, tuchukue uamuzi wa kishujaa kwa sababu ya dini. Dini inaharibika mambo, kila mmoja anatakiwa achukue uamuzi wa kishujaa juu ya matendo ambayo anaweza akafanya kupeleka mbele dini yake. Tizama Uthman ibn Affan akawa ni mwenye kutoa vitu vyote hivi katika utawala wake. Hakuna wakati uliokuwa na neema kama huo. Ilifunguliwa Kazakhstan, Turkmenistan, Samarkanda, huko kote mpaka ukafika Uislamu Cyprus na Shamali Afrika North, Uislamu kaenea huko, mali zilikuwa nyingi, watu walineemeka. Tizama watu wakishiba hufanya kufuru. Mwisho wakamfuata Uthman ibn Affan wakamuua. Idha shabi'u batiru, watu wakishiba hufanya kibri. Wakamnyang'anya mpaka ruksa ya kwenda kunywa maji katika kisima cha Ruma ambacho aliyekinunua ni Uthman ibn Affan. Akazuiwa mpaka kwenda kusali katika msikiti wa Mtume ambaye aliuongeza ni Uthman ibn Affan. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alionekana katika ndoto kabla ya kifo cha Sayyidina Uthman, akamwambia, ya Uthman, satuftiru al-yawma indana, leo utaftari pamoja nasi. Watu watakuja kukutaka uivue kanzu yako, usiivue, utakufa Uthman. Sisi tunakusubiri huko. Unasubiriwa na hii kazi yote ya ushujaa aliyoufanya, ataondoka hivi hivi duniani? Hawezi kuondoka. Na mali ambazo tunazihitaji ukizitoa, Mungu atakupa badala yake, kwa sababu katika benki ya Mwenyezi Mungu kumeandikwa ma indakum yanfad wa ma inda Allahi baqi, mlichokuwa nacho nyinyi kinamalizika, mnachompelekea Allah kinabaki. Anfiqu, toeni popote atakaposimama amiri akisema toeni, jamaa sisi hao wanapenda pesa, michango michango michango. Hiki tunafanya kwa ajili ya Allah.
Mwenyezi Mungu anasemaje? Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairan wa a'zamu ajra. Na hela, hakuna kitu kinahitaji maamuzi ya kishujaa kama hela. Kwani Mtume anasema afdalu sadaqa an tatasaddaqa wa anta sahihun shahihun ta'mulu alghina wa takhsha alfaqr. Sadaka bora ni ile ambayo uitoe wakati wewe mwenyewe unahitaji, unatarajia kutajirika, unaogopa ufukara. Hiyo ndio sadaka bora. Usingojee mamilioni na kuning'inia unasema sasa hivi zinawafaa watu wa markazi hizi, markazi zimekuwa nyingi. Pale pale una kidogo tu, tena ni mzima, kwa sababu mtu akiwa mgonjwa hata kifo anakikumbuka sana. Akisikia adhana huko, kwa baraka ya muadhini huyo, ya Rabbi niponye, kwa sababu imani inapanda akiwa mgonjwa. Lakini akiwa mzima, pale ndo anatakiwa atoe sadaka, pale ndo anatakiwa ndo afanye maamuzi ya kishujaa, na maamuzi yenyewe ni kummegea Mwenyezi Mungu kitu. Abu Talha aliposikia ile aya inasema lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, akasisitizama mali anazozipenda nini, sema Rasulullah, bairuha, hili hapa shamba langu nalipenda sana, chukua, nimeshalitoa kwa ajili ya Allah. Bwana Mtume akalichukua akasema ij'alha lilaqrabin, wape watu wako wa karibu. Mwingine akatoka pale akaangalia mali yake anayoipenda, Sayyiduna Abdullah ibn Umar akasema mimi sina ninachokipenda isipokuwa huyu jaria, akiitwa Marjana. Jaria huyu alikuwa mrembo na mzuri, mtumishi wake nyumbani, jaria wake milki yamin, sema ninampenda sana, ndo katika vitu ninavyovimiliki, lakini kuanzia leo maadamu Allah anasema lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, namtoa, yuko huru kuanzia leo. Akaondoka zake huko. Mwisho alikuwa kila akimuona huko anasema lau ningeweza kuirudia sadaka yangu ningemuoa mwanamke huyu. Abdullah ibn Umar alichukua maamuzi ya kishujaa, ndio maana huko mitaani mwisho akamuozesha nani? Nafi Maula Abdullah ibn Umar, akamwambia wewe mwanangu muoe huyu. Maamuzi ya kishujaa aliyachukua kwa mali au kitu alichukua amekimiliki. Tizama Sayyidina Abdullah ibn Umar huyu huyu alitamani samaki siku moja kutoka Makka. Samaki huyu akatafutwa mpaka kupatikana, ilikuwa tabu. Alikuwa Abdullah ibn Abbas. Samaki ameletwa, amekangwa vizuri na mkate umeshapakwa vizuri, anapewa chakula chake, anamwambia sasa kula, ulikuwa unatamani muda mrefu. Wa idha bilbabi yutraq, mlango unagongwa. Man tariq? Yasema faqir miskin bilbab yasal, fukara anahitaji, sijala kitu. Abdullah ibn Abbas anasema chukueni samaki huyu mpelekeni fukara. Mtumishi wake anauliza, muda wote huo nimehangaika simpati samaki kutoka Maka, nimempata sasa hivi unamtoa? Akamwambia mpelekee, usiulize maswali mengi, kwani ninaikula mimi au wewe? Peleka. Akampelekea, lakini mlangoni akamwona fukara mwenyewe anahitaji, akamuuliza nini unahitaji? Akamwambia sina chakula, ninahitaji chakula. Akatoa dirham 3 alizonunulia samaki akampa. Kisha akarudi na samaki kwa bwana wake, akamwambia kula. Abdullah bin Umar, mbona umerudi naye? Akamwambia nishampa hela. Kwani yeye alijua kuna samaki huku? Si hali yake sadaka tu, endelea kula. Akamwambia la, rudi naye samaki na hela ulizompa mwachie. Nilimsikia Mtume anasema mwenye kuahirisha matamanio yake akampa mtu mwingine, Mwenyezi Mungu anamsamehe dhambi zake, na mimi nataka kusamehewa, mpelekee samaki na hela zake. Hawa ni watu walijua maana ya lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Sisi tunachokipenda nini? Tunapenda hela. Sasa hebu tuzitoe. Mko tayari inshallah? Hiyo inshallah kidogo. Mko tayari inshallah? Bado sijasikia vizuri ndugu zangu Waislamu. Mko tayari kutoa hali zenu zote, mali, nafsi kwa ajili ya Allah? Wallahi wako tayari Waislamu. Amiri wakati uko wapi? Maneno ni sawa sawa na viboko, vinaathiri pale anaposikia mtu au anapopigwa viboko vile, na hawa wameshaathirika. Ukiwaacha sasa hivi, baadaye itarudi tena vile vile viboko, ushavisahau, unarudi mtundu kama zamani. Kwa ajili hiyo, Manga na amiri wakati sasa hivi ni wakati wa kukusanya kile walichotoa Waislamu, na hicho ni benki yenu katika Banku Rahman. Msije mkawa kama yule bwana alotaka kuuliza el marhum bi ule, mkawa mnazisujudia hela na pesa, mkaacha miradi ya Kiislamu haina wafadhili. Huu msikiti sijui ni mwaka wangapi sasa hivi hatokezei mtu mmoja tajiri akamaliza mambo haya kesha. Angalau hapa tukawa kila mwaka tunapokea wageni wanapumzika vizuri na joto, lakini Uislamu sio maskini kama hivyo. Lazima tuchukue maamuzi ya kishujaa, na maamuzi yenyewe Anfiq ma fil jib yatik ma fil ghaib, toa kilichokuwa mfukoni, kilichokuwa mbali kitakuja tu. Hichi ni kitu mujarrab, kwa sababu ni dua maalum ya malaika. Bwana Mtume anasema ma min yawmin yusbih illa wa malakan yanzilan, siku yoyote asubuhi wanashuka malaika wawili. Mmoja anasemaje? Allahumma a'ti munfiqan khalafa, ya Rabbi, mpe mwenye kutoa mali zake badala ya kile alichokitoa. Wayaqulu al-akhar, mwingine anasema Allahumma a'ti mumsikan talafa, ya Rabbi, mpe mwenye kuzuia maharibiko. Dua nzito hizi mbili wanaomba malaika, mmoja kwa watoaji. Leo ukitoa wewe dua ya malaika, ati, mpe, munfiqan, aliyetoa, khalafa, badala ya alichokitoa. Sasa badala ni hela, badala ni chochote kitakuwa mbadala wa ulichokitoa, na kile ambacho utakizuia na uwezo wa kutoa upo. Malaika anasema Allahumma a'ti mumsikan talafa, mpe maharibiko. Na ulama wakasema inawezekana maharibiko hayo mpaka afya yako, mpaka nyumba yako, mpaka gari yako, mpaka kiwanja chako, mpaka kila maharibiko, alhasil kwa sababu ya kuzuia. Toa kwa ajili ya Allah, uombewe dua na malaika, kwani malaika ni kaumu ya watu ambao la yaasuna Allah ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun. Ikhwani, mimi hapa nitakuwa nimekoma kwa sababu wakati unatupeleka, na nimpishe amiri wangu wakati na maamiri hapa wamejaa, ili wapate kufinalize habari hii, na mimi nikae kitako ninywe maji.
Takbir! Takbir! Bado Sheikh Othman Maalim miongoni mwa maulama wetu wakubwa tunawategemea, tunajifunza mengi kutoka kwao na ilmu aliyotupa leo ni kubwa. Tumpongezeni kwa mapongezo ya dini ya Kiislam. Takbir! Takbir! Furaha nilionayo, kijana mmoja ambaye yeye ameamua kuanza kutanguliza katika bahasha 50,000, alinipa mbele tu hapo ya kibla, na anasema matatizo yake ni mengi, lakini moja, huu ni mwaka wa 4 toka aoe, Allah hajambariki mtoto. Kwa hiyo katanguliza hili, na kwa maneno yaliyosemwa na shekhe wetu Othman Maalim, biidhnillahi karim, na dua tutakayoiomba hapa na wote watakaotanguliza kwa namna hii itakuwa kabulena inshallah. Semeni inshallah. Takbir! Bado sijaridhika nazo takbiri zenu. Kunja ngumi, tikisa mkono, tikisa mkono, kohoa kidogo, kohoa kidogo. Takbir! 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 Bahasha zilizogawiwa, bahasha zilizogawiwa. Mama mwingine naye pia akatanguliza. Sheikh Othman, hizi kamati, kumradhi kwa mkono wa kushoto. Tunaomba hiyo mifuko inayopita, utaratibu mzuri ni huo, ziingizeni hapo. Lakini kama hujapata bahasha, unataka pia we tumbukiza tu umo umo ndani ya huo mfuko. Himiza kwa haya.
Allah, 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 furaha ni kubwa sana ndugu zangu Waislamu. Lakini mimi kabla sijakaa kitako, kuna ayat bayinat kutoka katika suratu Dahr. Subhanallah, tuzisome tupate kuzisikiliza ili tuwe tunafurahia na kusikia nagham hii ya ayat almubarakat. Mwenyezi Mungu wakati aliposema a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura aynan yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjira yufuna bin nadri wa yakhafuna yawman raq Wahullu asawira min fiddatin wasaqahum rabbuhum sharaban tahura. Allahu akbar, Allahu. Vipi ukikompea hii na wallaqimati laqma walmubadhirati dharwa?
Tofauti.
Ukikompea maneno hayo ya Rahman, allama alquran, khalaqa alinsan, allamahu albayan, lakini ndani yake hapa kuna message kubwa kwa wale ambao wametoa kilichokuwa chao, jannatan wa harira, wana pepo na hariri. Lakini la kushangaza na la ajabu kubwa, nasema yatufu alaihim wildanun mukhalladun, hao ni watumishi wa hao watoaji mali zao, wanawazunguka wakiwatumikia huko. Idha raaitahum, ukiwaona, hasibtahum lu'lu'an manthura, utadhani ni lulu iliyosafishwa. Lulu tunaijua, na hapa yupo Amiri Lulu, Mungu amweke. Amiri Lulu ni mmoja katika watu waliotuhamasisha sisi vijana kufanya kazi hii ya dawa. Mungu amweke Amiri Lulu na maamiri wote wengine. Sasa lulu ya huko anayoijua Allah subhanahu watakuwa kama lulu. Sasa mtumikiwa sijui atakuwa kama nini, kama mtumishi wake ni kama lulu. Ya Rabbi, usitunyime hayo.
Amin ya Rab.
Huko kuna wake wazuri warembo, na sote tunawataka, au yupo alikuwa hataki? Mmoja ameitikia kabla sijamaliza, lakini ni kweli, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hurul ain wa peponi yura mukhu saqaiha min warai lahmiha, miundi yake inaonekana, ile ubongo wa miundi yake kutoka katika nyuma ya pazia kabisa.
Allah
Unamuona alivyokuwa mzuri na mrembo, lakini hapatikani bure bure huyo, na sote tunawatamani.
Allah Allah.
Alipita mmoja katika washairi akawakuta wanawake warembo hapa duniani, akasema subhanallah, inna nisaa shayatinun khuliqna lana, hakika wanawake ni mashetani tulioumbiwa sisi. Wa a'udhu billahi min sharri shayatina, na mimi namwomba Mungu anikinge na shari za mashetani hayo. Huyu alikuwa mshairi. Yule mwanamke alikuwa anapita pale akasikia, kumbe na yeye alikuwa mshairi zaidi kuliko yule bwana. Maana wanawake nao sio kidogo, wakisema wanaweza, wanaweza kweli mambo mengine, lakini hawafiki katika kima. Hawa wasiwe ni wenye kuharibu katika mila na thakafa ya Kiislamu. Maana Khansa alimtoa makosa Hassan ibn Thabit katika mashairi, beti mbili tu za Hassan ibn Thabit. Khansa alimtoa makosa manane Hassan ibn Thabit katika beti mbili tu. Ujue kwamba wanawake walaisa dhakaru kal untha, mara nyingine na wao ni wakali. Kisha aliulizwa Jarir, man ash'aru nnas, ni nani aliokuwa mshairi kuliko wote? Akasema ana laula al-Khansa, ingelikuwa si Khansa ingekuwa mimi ndo hodari wao wa mashairi. Khansa alikuwa mwanamke, aliishi katika ujahilia, akaishi katika Uislamu kama Hassan ibn Thabit. Basi huyu mwanamke aliposikia anaambiwa nisau shayatin khuliqna lana, akarudi nyuma akamwambia bali nisau rayahinun khuliqna lakum, wanawake sio mashetani, wanawake ni merehani. Unajua mrehani ni mti mmoja unanukia hasa ikifika jioni. Sasa bali nisau rayahinun khuliqna lakum, wanawake ni merehani iliyoumbwa kwa ajili yenu wanaume. Wa kullukum yashtahi shumma rayahina, na nyote mwaongo mnamtamani kumshumu mrehani. Mnahitaji mwanamke hapa duniani na kesho akhera. Mungu atupe wanawake wa kheri, Mwenyezi Mungu atupe hurul ain. Basi watumikiwaji wa peponi sijui watakuwa kama nini, kama watumishi wao, kama lulu iliyosafishwa. Basi Mwenyezi Mungu atukusanye pamoja na Bwana Mtume katika pepo hiyo ya thamani kubwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nyingine kuna nambari za simu ambazo utatumia Zantel kwa Easy Pesa na Tigo. Hizi nambari Sheikh Othman ni zipi?
Namba zenyewe Tigo Pesa namba 0715 727757. Hizi pesa 0777 527020.
Ahlan wa sahlan, marhaba. Assalamu alaykum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaykum.
Hizi pesa 0777 527020, Tigo 0715 727757. Wale wanaotusikia kupitia redio, kupitia wapi, ni fursa yao na wao kutabaruk, ili wasiachwe nyuma katika kuzipata fadhila hizi, waingie katika mjumuiko wa dua ile ya malaika, Allahumma a'ti munfiqan khalafa, ya Rabbi, mpe aliyetoa mbadala ya alichokitoa, wa a'ti mumsikan talafa, aliyezuia na anacho cha kutoa na dini inaharibika, mambo yanasimama, hataki kutoa, basi malaika wamemwapiza. Ndugu zangu, kwa haya machache narudisha kipaza sauti kwa ndugu yangu Juma Mmanga, na namwomba sasa hivi asisimamishe tena, niambie nikae.